Penye msalaba wa Yesu alisimama mwanafunzi yule aliyempenda sana, Yohana mtume Yohana alikuwa amesimama pembeni wakati Yesu anasulubiwa pale, yuko pembeni pale anaangalia, huruma inamwingia, lakini hawezi kumsaidia. Biblia inasema walikuwepo wanawake pamoja na wake mama, walikuwepo wanawake pamoja na mama yake Yesu. Walikuwepo wako pale pembeni, wakina mama wako pale wanalia, wanahuzunika, wanamsikitikia, lakini hawawezi kumsaidia. Jambo pekee ambalo wasingeweza kulifanya ni kumuondoa pale juu msalabani, ni kumvua ile taji ya miiba. Hilo ndio jambo ambalo wasingeweza kulifanya, lakini wamesikitika naye, wamelia naye, wamehuzunika naye. Nisikie, usiwalaumu watu wanapohuzunika na wewe, lakini hawawezi kukusaidia. Usiwalaumu, ni nyakati zako za kuvikwa taji ya miiba.
Amen.
Haleluya. Na nasema tena, usiwalaumu watu ambao wanapokuwa hawakusaidii, lakini wanaonyesha kusikitika.
Amen.
Umelala njaa, oh pole sana. Jamani, sina hata hela ya kula leo, wanakuambia oh, pole sana. Ukimwangalia yule mtu ni kama ana 50,000 hapo mfukoni, na angetakiwa angalau akupe hata 2,000 tu au 1,000 tu, basi hata ikishindikana hata 500 tu, lakini hajakupa. Oh, uko makumbusho, nauli imekuishia. Unawaza namna gani utafika Mbweni utembee kwa mguu. Unaanza kumlilia mtu, unamwambia bana, nisaidie nauli angalau niende Mbweni. Na matapeli kama wewe tumewazoea. Huyo ni wale wa kusimangwa. Lakini ukutana mwingine anakuambia huna nauli, sio kwambia sasa pole sana. Hela anayo mfukoni, lakini kuna kitu kule ndani kinamwambia usimpe, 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 usimpe. Anatamani aingize mkono mfukoni akupe hela, lakini anasikia sauti inamwambia usimpe, usimpe, usimpe. Anatamani akusaidie, lakini uwezo hana. Unakutana mwingine ndiye amebaki na hela hiyo hiyo tu, na yeye ana nauli hiyo hiyo tu ya kwenda Mbweni, hana ya kusaidia, anabaki tu kusikitikia, pole sana dada, pole sana kaka. Unatoka huko unatembea kwa mguu, unafika nyumbani umechoka hoi. Unasema Mungu, hii jambo likoje? Taji ya miiba. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sikia, sikia. Wakati taji ya miiba ikiwa iko kichwani, ukumbuke damu zinavuja kutokea kichwani kutiririka kuelekea chini. Haleluya. Zinapita kwenye kope, zinapita kwenye macho. Haleluya. Wakati unapata maumivu huku, hofu ni kubwa, kwa sababu unakuwa unawaza hizi damu zinazochuruzika hivi hivi, nitakuwa na mwendo wa dakika ngapi tena nikiwa niko hai? Kabara tus matele kotari malake toria mahala. Yaani wakati damu hii inachuruzika, kumbuka kuna maumivu kichwani yanakuuma, halafu kuna damu zinachuruzika, unaziona zile damu zinachuruzika, na kwa kuwa unaziona kwa ukaribu unaona zimekuwa nyingi sana, na kwa hiyo unaanza kujihurumia wewe mwenyewe na kuanza kuogopa kana kwamba ndio anakwenda kukata roho saa hiyo hiyo. Haleluya.
Amen.
Wakati unapoona hivyo, ujue ni kipindi ambacho ni kipindi umevikwa taji ya miiba. Haleluya.
Amen.